Wa TikTok pale ni Pepeta TV, na vile vile unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya Pepeta TV pale YouTube. Na kumbuka vile vile unaweza kuwasiliana nami hapa studioni kwa kutuma rafa kwa nambari 0728714232. Na iwapo vile vile una biashara unataka kutangaziwa kwenye runinga, basi Pepeta TV ipo ange, ipo ngangari ngunguri, itaweza kuchukua fursa hiyo kuweza kutangazia biashara ya hapa na pale. Karibu kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Haron Mulati, tuandamane hadi tama la tamati ili upate mautamu ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, nchi inavyojiri. Tuandamane hadi tamati. Karibu. Rais William Ruto amebaini kuwa serikali imeegeza kima cha shilingi bilioni 4 kwenye sekta ya uchumi wa baharini na maziwa ili kuwezesha sekta hiyo kuchangia katika ukuzaji wa uchumi. Alikuwa akizungumza katika kongamano la uchumi wa baharini na maziwa katika kaunti ya Homa Bay. Rais William Ruto alikuwa ameandamana na viongozi mbalimbali akiwemo kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wengi katika chuo kikuu cha Tom Mboya.
There is also basic processing facility at the fish landing site and organize the people in that space for marketing, including what we are going to be doing today, launching the fish market here in Homa Bay. So that is part of improving the infrastructure that is necessary for us to build this industry and sector into commercial viability. Number three, it is also necessary for us to scale up and broaden the space around aquaculture. And here in Lake Victoria, fish cages becomes the next step. I'm very happy that already we have 50 units of fish cages, 50, 54. We are in the process of procuring another 55. And therefore, just to give you my assurance and that of the government of Kenya, working with all our counties, that the blue economy space will not be left behind again. We are stepping up and we want to unlock the potential that exists in this place. And I must congratulate Tom Mboya University for taking up the challenge of being the Blue Economy University.
We have only scratched the surface with regard to our capacity for shipping and water logistics. We have hardly explored our capacity to generate and export seafood, among other items that the rest of the world have invested in from maritime economy. We develop and implement a robust and comprehensive mechanism for management and protection of all maritime life, breeding grounds, to enable life in the water sustain a blue economy. We must also embark on protection of maritime vegetation like mangroves, reeds, and other plants that are known to be critical to the life in the oceans, rivers, swamps, lakes, and all other water bodies, therefore, to green economy. Lake Victoria, just like Lake Turkana, River Tana, and the Indian Ocean, have brought forth life that we seek to exploit. We have a responsibility to ensure